Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanguni Waislamu, khutba inwani jitahidi inshallah dakika 5 mpaka 7 ni tafsiri kadri ya uwezo wangu. Inwani khutba leo ilikuwa kukinai. Ishka Abdullah, kanzun la yafna, hazina. Almuhimu kukinai, mtu kama anaye kukinai manake anaye hazina ambaye hawezi kuisha. Yani kukinai maisha yako hii ambayo Allah amekupa ni kitu muhimu sana. Alqanaa kanzun la yafna. Kuridhika. Kinai kiridhika si kitu moja tu. Jamani, kukinai si unajua wenyewe Waswahili? Uridhika, uridhike. Sasa Allah Subhanahu yeye anagawa kila kitu, riziki amepanga yeye. Imana katika mwisho khutba yangu nimetaja aya katika sura Shura. Nimetaja aya moja, ni aya muhimu sana hii kila Muislamu ajue. Allah anasema Subhanahu wa ta'ala, Allah yeye anapanga riziki ya watu. Yeye anapanga riziki ya watu. Walau basta Allahu rizqa, kama Allah atamba riziki watu pana, kila mmoja riziki ameshiba, kila mmoja ameshiba, watu wote tajiri. La baghaw fil ardh, asema tabia binadamu atafanya fisadi, ataanza jauri, atavuka mipaka katika ardhi. Nani anasema hivi? Mimi? Sio Mungu, sio yeye ametumba sisi. Allah anasema kama riziki tunamwachia watu pana, watu wataanza fisadi katika ardhi. Ni kweli. Watu wengine unaona wakati uko maskini pole, shabata hela jauri. Si wapo watu, sio wote, baadhi ya watu wapo. Sasa anasema Mungu kama atatoa riziki watu wote, watu wengine watafanya fisadi katika ardhi, watavuka mipaka. Lakini Mungu yuqaddiru al-arzaqa bihikma. Allah Subhanahu wa naam, Mungu anasema ولو بسط الله رزق العباد لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Allah anashusha riziki jinsi ambaye kiasi anataka yeye atakupa, sio yote, yeye anakujua. Na mtu hatoki duniani hapa mpaka riziki yake yote kama Allah amekuandikia. Wakati uko tumbo ya mamako una siku 120 mwezi 4, Allah anamtuma malaika wawili watakupuliza roho, utakuwa binadamu tumbo ya mama. Kisha watandika riziki yako, tani ngapi chakula utakula, pumzi gani dunia utaishi, utavuta lita ngapi maji utakunywa mpaka ufe. Yote Allah ameandika, huwezi kuvuka hivi. Usitafute riziki kwa njia haramu. Riziki imepanga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema Mungu anashusha kwa kadiri yeye anataka yeye, liana Mungu khabirun basir, anajua binadamu ilivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema, ndugu zanguni, mmoja wenu Muislamu usiangalie mtu yuko juu yako, angalie yuko mtu chini yako. Kivipi? Allah amekupa riziki, wewe unapata kula, unalipa kila kitu, alhamdulillah. Usiangalie mtu Allah kama utajiri kubwa, utadharau neema amekupa Mungu. Lakini angalia mtu wewe uko chini yako dhaifu. Kama wewe unakula mara tatu, yuko mtu hata mara moja abati, sio wapo? Angalia hivi, ulinge wewe nafsi yako na hii, sema alhamdulillah, Mungu amenipa mimi neema. Sasa angalia mtu yuko chini yake. Hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, undhuru ila man huwa asfala minkum. Yuko siku moja ulama wanataja, yuko mtu alikuwa anamiliki karanga tu. Unajua karanga? Karanga. Hasa mimi sina bahati, karanga ni chakula. Sibati ubwabwa, sibati ugali, sibati nyama, sibati chakula kingine, ukaranga tu. Bora ikaranga kidogo nimalizie, aingie bahari ajiue yeye. Ajiue nafsi yake, aingie bahari mpaka azame afe. Anaona maisha yake ni hana maisha. Kwa nini? Ana karanga tu. Wakati yeye anaenda baharini anataka amalizie karanga mbili tatu katika mkono wake, yeye anatoa ganda ya karanga anatupa nyuma, anakuna ile mwenyewe. Anasikia mtu yuko nyuma yake, anajikota ile Maganda ya karanga anashukuru. Wewe nani? Asa mimi bana sema chakula siku kadha. Leo nipata ganda ya karanga nashukuru. Jamaa kapiga break. Huyu jamaa ganda karanga anashukuru. Mimi mwenyewe na karanga yenyewe naona hali yangu mbaya, karudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, riziki anapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mtu, kama utaangalia mtu yuko chini yako utashukuru neema unayo wewe. Na kitu kingine lazima ujue vizuri, Allah hawezi kumpa kila mtu neema yote. Huyu tajiri ana sukari, wewe maskini una chochote, kila kitu unakula. Allah anagawa hivyo neema yake. Hakuna mtu atampa mtu kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hikma yake. Afya ni neema. Na Mtume katika hadithi anasema utajiri sio unayo mali nyingi, utajiri ni ukinai uridhike. Sasa ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ilikuwa madhumuni yake ni hivi, na binadamu wana kipimo fulani ambayo sio sahihi. Binadamu sisi tuna mizani kwa Allah sio sahihi. Allah kama mtu kama mtihani kamfinya riziki yake, wasema Mungu hampendi yeyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamba riziki na mali, wanaamini huyu bana Mungu anampenda huyu. Kweli sio kweli? Mizani ya Allah sio hivi. Wa ama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu ibtalahu, kama mtihani, faqadara alayhi rizqu, dayaqa alayhi rizqu, riziki yake ifinywa, fayaqul rabbi ahana, sema Mungu amenidhalilisha mimi, amenichukia mimi. Mungu asema hapana, sio hivi. Kama ni mizani ya Allah ni hela, kwani Mtume asema alikuwa ni tajiri jamani? Mara watu wengine hapa maneno yangu watafahamu vibaya. Sheikh Abdul Qadir amekataa leo mtu asingaike biashara. Ingaika biashara, tafuta biashara, tafuta jinsi ya kuishi vizuri, tafuta kupata hela, lakini kwa njia halali. Maksudi yangu ni hivi, sio Mungu riziki anapanga Allah, sio hivi. Riziki anapanga Allah, lakini wewe lazima utafute njia halali, sababu. Lakini ile Mungu amekupa ile, wewe unaona kidogo, yuko watu wao wanakuona tajiri. Mtaani hapo Uswahilini watu wengine kuona wewe tajiri boss, sio hivi? Na wewe unaona hali yako ni lofa, kumbe wewe tajiri kwa kule. Shukuru neema hii Mungu, ingine Mungu atakupa. Na watu wengine wanaelewa mhadhara wa kalima wa shekhe vibaya, wengine ni akili yao, elimu yao finyu, au wengine wana ugonjwa, lazima achukue maneno yako yeye abadilishe tu. Nakumbuka siku moja Sheikh mmoja akasimama mbele ya watu, msikie kwa Sheikh mmoja anasema, jamani, acheni kusengenya watu, haram kusengenya. Akasema baadaye akasema, ndugu zanguni, mtahadhariana na shetani, shetani mbaya, sifuateni njia shetani, shetani anapoteza watu. Kaanza kumsema shetani. Mzee mmoja badui twa shamba kakule, kaambia shekhe, baada ya muhadhara kuisha, mimi na swali. Una swali gani? Asema shekhe, wewe leo yote unasema kusengenya watu haram, na wewe hapo unamsengenya Iblisi. He, na yeye hayupo. Hii sio dhambi? Sio umeelewa vizuri? Baadaye watu wamecheka, jamaa ameenda, hajaelewa vizuri, kaenda kalala. Iblis kamfuata ndoto, bana nashukuru bana, leo wewe umenitetea. Mimi nataka nikushukuru leo, panda mgongo wangu, nataka nikupitie dunia yote uone ndani ya ndoto. Jamaa mzee kapanda mgongo wa Iblis shetani, kamzungusha, hapa niitwa Amerika, hapa niitwa Makka, hapa niitwa dunia yote katika usingizi jamani. Baadaye mzee yuko angani, amesikia haja ndogo, nataka kuachia. Bwana, mimi nasikia haja ndogo. Asa hamna shida, wewe achia juu yangu, hamna shida, wewe sio mtu wangu. Jamaa kaachia. Mzee anashtuka, kaachia ndani ya godoro. Inna lillahi. Sasa kumtetea Iblisi ilikuwa nini? Kamdhalilisha, na yeye alikuwa anamtetea. Sasa watu wengine asifahamu hivi, kutafuta riski, kutafuta hatukatae, tafuta kwa njia ya uwezo wako, lakini Allah Subhanahu Amekupa kitu ule, usidharau ile kitu. Hii ilikuwa madhumuni ya khutba yangu leo ndugu zanguni Waislamu. Mtume sasa anasema kama dunia ina thamani mbele wa Allah kadri ya janaha shama, bawa ya mbu, Allah hawezi kuacha duniani kafiri aishi hata abate maji. Lakini Allah subhanahu dunia kwake ni haina thamani. Dunia shamba ya akhira, hatukatai. Ndugu zangu Waislamu, kama wewe uko sehemu uko juu na sehemu nyingine uko chini, kama wewe fulani uko sehemu fulani chini, sehemu nyingine Mungu kamba juu. Allah amegawa hivi neema yake jalla jalalu. Mtume anasema katika hadithi, anasema amefaulu kweli mtu yeyote amesalimisha amri yake kwa Allah na amepata riziki ya kuzuia yeye njaa yake na vile vile ameridhika riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu Allah amempa yeye ameridhika. Huyu Mtume anasema amefaulu. Na hadithi nyingine Mtume anasema kawaida binadamu, hata hao watajiri muuliza, hakuna mtu ameshiba katika dunia, ana mabilioni yale, lakini bado anahangaika. Hivyo sio binadamu, hakuna mtu ameshiba katika dunia. Sasa bana mimi nimeshiba, hamna. Maana Mtume anasema kama binadamu anayo mali, wengine imekuja dhahabu, wadi sema ambaye ni shimo, sio wadi Kiarabu, hapa yuko jabali, hapa yuko jabali, katikati hapa sehemu watu wanapita, sehemu maji yanapita, bondeni. Kama ana bonde kubwa sana, mali au dhahabu mbili, anatamani binadamu ni abati ya tatu. Mwelewa Waislamu? Na Mtume anasema tumbo binadamu hawezi kujaza ila mchanga tu, na riwaya nyingine macho yake hawezi kujaza ila mchanga. Ni hadithi sahihi kabisa. Zanguni, hii ilikuwa madhumuni ya khutba yangu. Binadamu aridhike ile Mungu amekupa Subhanahu wa Ta'ala, na riziki amegawa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Ntakiwa mtu usiangalie mtu yuko juu yako, Allah ameumba baka watu wengine wanaangalia, anaangalia nyumba watu, Allah ameumba neema, anaangalia baka nyingine ma hii ina
Udenda unatoka. Udenda unatoka.
ita
Udenda mate.
mate ina kashanga, unashangaa hiyo ambapo dunia watu wanaacha tu. Taka ushukuru Mungu, ile Mungu amekupa, umejitahidi, ridhi naye, upate ridha na qanaa. Maana shairi anasema mshikamane na kuridhika, qanaa, kukinai, utakuwa mfalme. Alafu anakuuliza anakuambia, angalia duniani watu wamemiliki mali manyumba wote, wakati wanakufa wataondoka na nini? Sio sanda tu, kuna mtu anaondoka na hela yake. Na Mtume hadithi nyingine anasema yeyote ameishi nyumba yake usiku haogopi kitu, kaisha na amani. Man bata fi sirbihi aminan muafan fi badani, mwili wake ina afya, anamiliki chakula leo na kesho tu. Mtume anasema huyu mfalme amemiliki dunia hii. Ndugu zanguni, hotuba yangu ilikuwa watu aridhike ile anayo, usiingilie mtu Allah Mungu amempa kwa juu. Kama umeona Mungu watu wengine wanambia Allahumma zidhum wa'tini, e Mungu mzidishe na mimi nipe. Leo kitu sisi watu wengi wanashtakia na maradhi mengi leo ni jicho. Maradhi mengi leo kansa na saratani ni husna na jicho. Watu wengi leo wanaumwa kwa ajili jicho. Na Mtume anasema al-ainu haq, jicho nini haki. Lau kana shay sabiq al-qadar la sabaqathu al-ain, kama iko kitu itatangulia qadar ya Allah inatangulia ain. Hadithi nyingine anasema akthar ma yamutu min ummati, taban baada qada Allah wa qadarihi bil ain, 50% Mtume anasema ummati wangu watakufa katika jicho, husda. Leo sisi tunauana kwa husda. Watu wengi leo unamwita wewe jambazi na wao watu kwamba usitukane, lakini jambazi aina nyingine. Ushajua wewe Mungu amekupa jicho ya kuumiza watu. Umeona khair, sema mashaallah tabarakallah, Allah barik lahum, e Mungu mzidishe baraka na mimi nipe. Jamani, nani anagawa khairi? Sio Mungu.
Kwa nini unamuumiza ndugu yako? Wengi watoto leo wanasoma shule wanaleta A A A, wanafeli hivi kwa ajili watu wanaangalia kwa jicho mbaya. Imana Mungu anasema min sharri hasidin idha hasad. Mbona vizuri ndugu zangu ni? Muona mtu imam anasalisha vizuri, sema Mungu amzidishie, tabarakallah. Unampiga imamu singine sauti yake inakatika, ala wewe unafurahi kama unafanya maksudi, wewe hasid, wewe dhalim, wewe jambazi, na utakuta kule mbele ya Allah kitu unafanya, utakusubiri adhabu kali kule. Waislamu umeona? Lakini watu wengine yuko anapiga, anamsibisha au anamdhuru mtu kwa jicho, sio kwa roho mbaya, kushtuka tu kupenda. Lakini kila mara tanguliza tabarakallah, Mungu barikishe. Umeingia nyumba yako, watoto wamerekebisha vizuri, ulikuwa hujategemea. Watoto wamekufanyia surprise, unapiga wote, inaanguka yote hii. Sema mashaallah, mali yako mashaallah, mali ya watu wengine sema tabarakallah. Maana Mungu anasema walaula id dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Lakini jicho, chawi, shetani wote hawezi kumsibu mtu isipokuwa idhini ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu achukue kinga, tahadhari, asome adhkari, amtegemee Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkubwa kuliko chochote duniani. Wajazakumullahu khaira.